Pambana na adui yake. Kuna mwingine anasema, Magaba, unasema tu, unawezaje kumwombea adui yako? Sikiliza nikwambie asubuhi ya leo, baraka zako ziko mikononi mwa adui, na baraka za adui ziko mikononi mwa anayemwona ni adui yake, ambaye ni wewe unayemwombea aishi naye baraka zake, nawe baraka zake ziko, yaani baraka zako ziko kwako, baraka zako ziko kwake. Tofauti na hapo, Yesu asingesema kwamba waombeeni wanaowaudhi, wabarikini, tena nasema wakiwa na njaa muwalishe. Asingesema, angesema kwanza. Hata Yesu ukiangalia wakati alipokuwa pale msalabani, alikuwa na uwezo wa kutamka tu neno moja, malaika jeshi kubwa kutoka juu likashuka. Wangeweza kuangamizwa wote waliosimama na kupambana na Yesu, wote angeweza kuwamaliza. Haleluya! Wote angeweza kuwamaliza, wote wangeweza kuteketea, wote wangeweza kuteketea, lakini anasema vita yetu siyo vita ya damu na nyama. Haleluya, haleluya! Usisimame na kusema haleluya. Usisimame na kusema haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisimame na kuanza kujisema kwamba wewe unayo mamlaka ya kumuua na kumwangamiza adui yako. Utasikia peleka moto, peleka moto kwa adui zako. Usipeleke moto kwa adui yako. Adui yako muombee, maana kwa kufanya hivyo wangepelekewa moto wazazi wako, usingeonekana. Wangepelekewa moto wa kuwaua wazazi wako, usingeonekana hapa duniani. Yamkini nikuulize, unaonaje mwanao anapoweza kuwa adui na watumishi wa Mungu, halafu watumishi wa Mungu wanasimama wanapeleka mauti kwake? Unaweza ukaona kama watumishi. Naongea na wazazi, naongea na mzazi mmoja kwamba mwanao amekushinda, pamoja na kukushinda, halafu wako watumishi wanamwombea afe. Ukiwaona unaweza ukawafurahia? Kwa nini usiwafurahie? Adui yako, adui yako mlishe, muombee, mnyweshe. Maana kabla yetu sisi nasi tulikuwa adui wa Injili. Kabla ya kuja mahali hapa tulikuwa maadui wa watumishi wa Mungu. Kama wangetuombea mabaya, maana yake Mungu akasikia, tusingekuwepo mahali hapa. Yesu yupo kwa ajili ya shetani. Shetani alikuwepo kwa ajili ya Yesu, na Yesu yupo kwa ajili yako. Shetani yupo kwa ajili yako. Utakapokubali kutumika, ukubali kutumika kwa chaguo sahihi, kwamba namchagua Bwana ili niweze kumtumikia Mungu aishie na kumiliki. Kuna mtu mwingine anasema wewe unaongea tu, hujawahi kukutana na adui. Sikiliza, baraka zako ziko mikononi mwa adui yako. Ndio maana unapokutana na adui yako, unapokutana na adui yako, unasikia moyo unalipuka, moyo wako unalipuka. Shetani anachoandaa hataki uombe ukazifikia baraka zako, anataka uanze kugombana, uanze kupambana wakati una uwezo wa kupambana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Uwezo wa kupambana hauna, uwezo wa kupambana sina. Baba yetu uliye juu mbinguni, ufalme wako uje hapa duniani, mapenzi yako yatimizwe kama. Haleluya. Umefundisha vizuri baba, Mungu akubariki, Mungu abariki watumishi wa Bwana. Maana yake nini? Wewe huwezi kuwaombea watu wafe wakati wewe mwenyewe ulitakiwa uwe umeshakufa. Haleluya. Falme na mamlaka, ile mamlaka Ile mamlaka inapambana na ufalme dhaifu, lakini ule ufalme dhaifu una nguvu kwako, una nguvu kwangu, ikiwa nitakataa kukaa na ufalme wenye mamlaka. Haleluya! Iko mamlaka, iko mamlaka iliyo juu ya falme zote. Wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya wanatumika na watu kama tunavyotumika na Mungu, nalo linatumika na watu, lakini wale hawawezi kusimama wakajisema kwamba mimi ninatumika na shetani, kwa hivyo ukinichezea nitakumaliza. Wale hawana ujasiri wa kujisema kana kwamba wako nyuma ya shetani. Si ni sawa sawa? Ni sawa sawa. Lakini ukimkasirisha mkiwa wawili, utasikia anakuambia hunijui wewe. Yaani anafanya na hivi kichwa kama wamama wana namna fulani ya kushika, halafu anasema wewe hunijui, wewe hunifahamu. Sikiliza, waombea adui zako waishi, ili Bwana aandae meza machoni pao, wala Bwana hataandaa meza mbele ya makaburi ya adui zako. Haleluya, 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 haleluya. Ah. Haleluya! Asubuhi ya leo ni namna gani tuweze kuteka baraka zetu? Baraka zetu anazo adui yetu. Ni namna gani utapata nguvu ya kwenda kuziteka? Huwezi kwenda kuteka baraka zako. Haleluya! Biblia inasema basi nyenyekeeni chini ya. Huwezi kunyenyekea mbele za Bwana. Unaenda kunyenyekea mbele za Bwana na mikono iliyojaa damu, halafu unamwambia Bwana, naomba unirehemu, wakati wewe umeua, mikono imejaa damu, macho yamejaa damu, maneno yamejaa, mdomo umejaa damu, halafu naomba rehema, eti wewe ni mtakatifu. Hii dunia haijaumbwa waishi watakatifu peke yao. Hii dunia ni uwanja wa mapambano. Watakatifu juu mbinguni ndiko hakuna adui atakayefika huko. Haleluya! Usitake kuwaua maadui zako hapa duniani. Lazima maadui wawepo, lazima waishi, lazima tuishi nao, lazima tupambane nao. Tena Yesu akasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwako. Itakuwa ajabu utakaposimama unamtangaza Yesu Kristo kuwa ni Bwana, halafu naona anasimama mwanao wa kiume wa kwanza anasema, mama, umechanganyikiwa. Nikuuliza asubuhi ya leo, unaweza ukapata ujasiri wa kumwombea ili Mungu amnyonge, amtoe kwenye hii dunia? Unao huo ujasiri? Kama huna huo uwezo wa kumwombea mtoto wako afe anayepinga imani yako, unapata wapi ujasiri wa kumwombea mtoto wa ndugu yako, mtoto wa jirani yako, mtoto wa mwanamke mwenzio, wa baba yako, mwa baba mwingine? Unamwombea, unasema, Bwana, angalia yule mvuta bangi, naomba Bwana, ninapotoka kwenye maombi huwa ananikwaza, nakamata panga na ua naangamiza. Una uwezo wa kuangamiza? Ikiwa kama una uwezo wa kumshambulia na kumwangamiza ili uje kwenye maombi kwa amani, na kupa pole. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, kwa kuwa vita yetu sio vita ya damu na nyama. Mwambie Bwana akapambane na nguvu iliyoko ndani ya yule mvuta bangi, kwa kuwa Biblia inasema mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Haleluya, tusimame. Baraka zako ziko mikononi mwa adui yako. Baraka zangu ziko mikononi mwa adui yangu. Hakuna namna nyingine. Wewe uliyezaliwa na mwanamke, lazima upambane, ushinde, ushinde.